Gavana wa Vihiga Wilberforce Ottichilo amesema janga la korona limewafanya Wakenya kuchangamka na hata kuwa wabunifu, huku wakitoa barakoa kwa wenyeji wa kaunti ya Vihiga.
Hii barakoa ambayo sasa tunashona hapa imeidhinishwa na Kenya Bureau of Standards. Kwa hivyo sisi kama watu wa Vihiga tunajivunia hii corona, ijapokuwa ni janga kubwa ambayo inatisha maisha yetu, lakini pia imetuamusha. Tumeamuka, tumeona kwamba tunaweza tengeneza hii vitu.
Ottichilo anasema kwamba hatua hiyo itawawezesha kupambana na mkurupuko wa virusi vya korona ambavyo vinazidi kuwa kero nchini.
Kama tutakuta wewe tumekupatia bure, alafu umeweka kwa mfuko, sasa hiyo itakuwa sasa wewe umekataa kufuata amri. Na sasa nitaambia county commissioner sasa afanye kazi yake. Na wajua kazi yake kufanya, atakushika na kupeleka wewe kwa quarantine.
Mkurugenzi mkuu wa chuo cha kiufundi cha Ebusiralo Abisai ya Matalo anasema janga la korona limeleta changamoto tele kwa wananchi, huku akiwataka vijana hao kutumia nafasi hiyo kuimarisha ujuzi wao.
Mradi huu iende kwa TVET centers zingine so that we produce in masses, ili Vihiga tusiende kuimport hizi barakoa kutoka counties zingine ambazo zimeanza.
Gavana Ottichilo aidha ameanzisha zoezi la kutambua familia maskini ili kuzipa bidhaa muhimu kama chakula na barakoa kama njia mojawapo ya kuzuia maambukizi ya virusi vya korona. Caroline Obwamu, Runinga ya K24, kaunti ya Vihiga.